Alex, naona leo umeamua kumleta shemeji yangu afahamiane na ndugu yake.
Ndiyo kaka, nimeamua kumleta afahamiane na mwenzie, maana hawa wasipofahamiana na kujenga urafiki, wanaweza kuanzisha urafiki na wanawake wa mtaani ambao wanaweza kuwajaza maneno ya kijinga ili waachike.
Jamani, hivi na utu uzima wetu huu tunaweza kweli kusikiliza maneno ya watu ambayo yatasababisha tuachike?
Yaani siku hizi kuna wanawake ukiwapa nafasi ya kuwasikiliza, ujue kabisa lazima wataharibu mahusiano yako, na ndio maana mimi sipendi marafiki wasio na maana.
Kama mnalijua hilo ni vizuri, maana sasa hivi utandawazi unaharibu sana wanawake.
Lakini na nyie kama mna tabia zinazoweza kuhatarisha mahusiano yetu, tunaomba muache, maana muda mwingine maneno yasemwayo huwa yanakuwa na ukweli.
Shem, ondoa wasiwasi bwana, sisi tumenyooka kama rula.
Hebu acha uongo Shem, yaani unasema nimenyooka kama rula wakati Alex anafuatwa na ex wake kila siku.
Bebi, yani mtu kunitafuta siku 3 tu, tayari umeshaanza kusema ananitafuta kila siku.
Kwa hiyo wewe unaona ex wako akikufuata siku 3 mfululizo bila kuchoka ni jambo la kawaida? Kwa taarifa yako, hilo sio jambo la kawaida kwangu na linanipa wasiwasi sana.
Alex, vipi tena ndugu yangu, mbona shemeji analalamika?
Da, yani hata sielewi ndugu yangu. Kuna ex wangu ananitafuta tangu juzi, na tangu aanze kunitafuta wala sijawahi kupokea simu yake, na namba yake nimeiblock kabisa. Lakini shemeji yako ananilaumu kama vile mimi ndo nimemwambia huyo ex wangu anitafute.
Kwani Shemu, unahisi ni kwa sababu gani huyo ex wako anakutafuta hivyo?
Mi mwenyewe hata sielewi, labda atakuwa amenimisi tu.
Huyu kaka anaonekana yuko vizuri sana kitandani, labda ndio maana ex wake anamng'ang'ania.
Au unahonga sana kaka?
Hapana kaka, mimi wala sijawahi kuhonga. Yaani hata huyu shemeji yako hapa sijawahi kumuhonga hata siku moja. Huyo ex wangu labda kuna vitu alikuwa anavipata kwangu ambavyo sasa hivi havipati huko alipo, ndo maana ananisumbua.
Alex, kumbuka kuwa sasa hivi wewe ni mume wangu. Kwa hivyo sitaki kusikia uko na mwanamke mwingine yoyote. Na siku nikisikia unatoka na mwanamke mwingine, ujue nitakikata hicho kidude chako nichemshie supu.
Hebu acha kunitisha wewe mwanamke.
Usijali bwana, hata mimi nimekumisi sana, yaani natamani hata sasa hivi tungekuwa pamoja. Oh, baby, umeamka?
Ndio nimeamka. Unafanya nini sasa hivi?
Nilikuwa nataka niandae chai ili ukiamka ukute ipo tayari.
Mbona kama nimekusikia ukiongea na mtu kwenye simu?
Hapana, nilikuwa naimba.
Oh, basi acha leo nikusaidie kuandaa chai. Wewe unaweza kuendelea na usafi tu.
Leo kuna nini baby? Maana hujawahi kunisaidia kazi hata siku moja.
Hamna, ni maana nikusaidie tu. Hata hivyo leo nitasafiri kikazi na nitarudi baada ya wiki moja. Kwa hiyo nataka unimisi hii wiki yote ambayo nitakuwa sipo nyumbani.
Wow, ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu.
Mbona umefurahi sana mimi kupata hii safari?
Hamna, nafurahia tu kwa sababu ukipata safari kama hivi huwa unapata pesa nyingi na mimi huwa unaninunulia zawadi.
Oh, basi sawa, wewe endelea na usafi, alafu ukimaliza naomba unisaidie kuandaa nguo zangu kwa ajili ya safari.
Sawa.
Cha usiku.
Baby, mbona umewahi kurudi?
Unanipangia muda wa kurudi nyumbani kwangu?
Hapana, lakini
Hata sihitaji uendelee kuongea. Nenda kusanya kila kilicho chako na uondoke nyumbani kwangu.
Lakini ni bahati mbaya mpenzi.
Hakuna bahati mbaya hapa, kwa sababu nilishasikia habari zako kuwa una pepo la ngono, na leo nitaka kujihakikishia, ndio maana nikakwambia nasafiri. Na jinsi ulivyo shetani, unataka kulala na rafiki yangu nyumbani kwangu.
Lakini mbona unanilaumu mimi peke yangu, haumlaumu rafiki yako?
Mimi ndiye niliyemtuma kujaribu, kwa sababu yeye pia anafahamu upuuzi wako wote.